Least a certain preacher. Yeah, so kutafuta a certain preacher, wakakuja naye hadi kwa nyumba, wakaanza kumwaga ile maji ya chumvi, I think so, na akamwacha, akamwambia hii maji ikifika saa 6 hivi unamwaga maji ya chumvi, una sprinkle kwa kona za ukuta, unaona? So like sasa mamsi akapewa hivyo, akakuwa anafanya hivyo kila siku, ika happen ni kama zinaenda zikipungua zile nini, zile demons ziko zina mhaunt, unaona?
So it's through maji ya chumvi, kuna venye huwa inatumika kuchase demons.
Yeah, kuna kuingia kwa ofisi, mi naona mlango inafungwa. Hey, nashangaa rada. Unaona? Unajua mimi mentality yangu iko juu. Juu nisha grow up nikiwa mdogo kiakili. Ai, nafikiria huyu mwalimu anadaisha kufanya nini? Juu unaweza kuwa nimeingia aje alafu funge tu once. Alafu uanze kuniambia nikuje nikukalie kwa paja. Na yeye ni mwalimu wangu mwanaume. Unaona? Sasa like akaniambia kam kam, unajua nilikuwa naitwa kat. Ile mtu anajivunja hivi, unaona mikono zimegeuka zimekaa hivi. Like jamaa ni kama amekuwa possessed, ni kama kuna stuff inamuita up inamuinua hadi kifua hivi. Like ile msee hadi hajafungua macho, ako hivi, alafu kuna venye unaona msee amesimama, umesimama alafu umeinuliwa juu. How can you explain that? Umesimama alafu umeinuliwa hivi juu, like your feet, hizi your feet ziko Ziko juu kidogo, like ziko juu kidogo.
Ziko kwa hewa.
Sasa unaona Philip ameniambia like babake venye anakuanga a cultic person, wana perform all those rituals nini nini, ikifika hiyo maneno, ndio maana unaona like Philip alikuwa anakuwa affected usiku sana sana na hizo ritual. Sasa mi juu mimi kaa kuna kitu nilikuwa naogopanga, na juu najua mamangu alikuwa prayerful, nilikuwa naogopanga ni something to concern with demons. A demonic, nilikuwa naogopanga hizo vitu juu mimi like nishaiona, like nishai experience nikiwa mdogo kwa Njoroge ile zile ziko zinampossess hizo stuff zote zime happen. Tumeenda kuangalia Philip kwa nini, kwa funeral yake, tume attend funeral yake na bado niko na uoga juu hadi ile funeral zile gari zina drop huko, hey, zile wase wamepiga suti nini nini, alafu watu wanakaa suspicious, yani ushaikaa like Yani inakaa like ni kama mko nini, a hectic mazishi.
Ikai mazishi ya kawaida.
Yani mazishi like inakaa ni kama mna perform ritual kwa msee juzi hadi zile vitu venye Philip kabla hajakuwa laid down.
Niaje?
Poa poa.
Uko fiti?
Niko poa.
And mi naona uko poa. Mi pia niko fine. Naitwa Mercy. Huwa naweza sikiza stori za wasee, vitu wamepitia, because I believe kwa hii life tukigrow, all of us have a story. And kupitia your story inaweza chanua mtu mahali, because eti si wote venye tuna grow ndo tuna learn, eh? So ningependa utuambie unaitwa nani ndo at least watu waweze kukujua.
So kwa majina mi naitwa Sean Njoroge. Nilizaliwa Murang'a, side za Medhi. Yeah.
So Sean, life yako imekuwaje? Umegrowaje pale nyumbani ndo ifike sasa point hata tutafika kwa ile main story, tungetaka tujue through growing up, how was life?
Okay, mi nilizaliwa tu kama other normal kids. Na nikakuwa tu nililelewa under normal circumstances. But kuna pahali ilifika things took a dramatic changes and my life was not the same again. Back then like those things, memories, flashbacks zimekuwa like zilikuwa zikini hunt all the way, but it reached a point and I said no and I had to change myself. So it all began like nilizaliwa tu kama normal kids. Sa after kuzaliwa, like my mama alikuanga tu just like a normal mom. Ilikuwa na dad back then. So ikafika pahali nikiwa I think primary class 2, yeah. Class 2, of which my dad, who is not my biological father actually. So like let me tell you, like my mother alinipata akiwa na 17 years. Like Yeah.
Just a young girl mwenye ana figure out life, eh?
Yeah, alinipata akiwa na 17 years. So like after kunipata na hiyo 17 years, mwenye alimpachika mimba akamtoroka. After kumtoroka sasa ndio tukapatana na huyu jamaa fulani alikuwa anaitwa Njoroge. Sasa huyu Njoroge akaamua kuniadopt like her child. But like his child. So like na miss I was not his biological son. So like ikafika pahali like akaanza kutulea vizuri tukiwa na mam, nini nini, anatuonyesha love, but ikafika tu pahali tu where nimesema tu nikiwa class 2, like akaanza ile like ni kama anani mistreat nini nini, like everything ina happen kwa nyumba ni mimi nafanya, like hadi kwa shamba ni mimi like nachota maji na kati ya ng'ombe majani.
Ana kuoverwork.
Yeah, like ilikuwa kama child labor. So like every day, alafu alikuwa like alifika pale akakuwa rude, akakuwa cruel, akaanza kupiga hadi mamangu. Like naona tu mamangu akipigwa and nothing I could do because I was just a young boy who was just confused, who didn't know what to do. So like hadi ikafika pahali point hadi yeye alikuwa ananipiga, like hadi saina za nakuanga na alama kwa mgongo Za kupigwa.
za kupigwa.
Imagine like hizo stuff tatakangi kuziona juu like anikumbushanga tu hiyo jamaa. So like life kuendelea hivyo for a whole year, niliona like hapana, like my mom akaona sio vizuri juu bado mi naumia na bado like hiyo ni stress inaniingia like as a child. Imagine uko mtoto wa class 2 na uko depressed, what will you do? Unaona? Like sasa mama akaona hapana, yeye akaamua kuhepa. Sasa ile day alihepanga, alihepea kwa auntie yake. Actually my mom, mamake alikufa akiwa nursery, imagine.
Ui.
So like hadi siku get the chance to kuona my shosh. Actually my mom alikuwa raised by her shosh, my great grandmother, of which alipass, may her soul rest in peace. Alipass back in 2015 while I was still a child. Yeah, so like yeye kutorokea kwa auntie yake, of which mwenye mimi ndio naitanga shosh hadi wa leo. Kutorokea kwa auntie yake, sasa ule jamaa Njoroge akamfuata nyuma. Kumfuata nyuma akaanza kumwambia, "Oh, pole, sitarudia hizo vitu tena, like nitawatreat vizuri na nitachukulia huyu mtoto kama mtoto wangu." Aya, sasa wakati wali reconcile wakaongea kila kitu vizuri. Sasa mom akaona like juu bado akiwa kwa auntie yake kuna venye anateseka, akaona tu acha kwanza arudi aone kama stuff zita change. So unajua like there is always, always a second chance.
Yeah, there's always a second chance to everything.
Yeah. Sasa kufika pale akamchukua tena wakarudiana na karudiana tena, life ikaenda smooth for 2 good years, like akinionyesha tu ni vizuri. Sijui ni pahali wapi demons zikamwingia tena, akaanza ile ile the same same tabia. Sasa hiyo wakati niko class 4, akaanza sasa kwanza ile alikuwa sasa cruel kabisa, ni ile like hadi like unaona huyu msee ndani yake inakaa ni kama ni demon like zinampossess hivi. Na according to my mom's belief, alikuwa anasema like akilala usiku alikuwa na feel mapepo like zina mhaunt, like unasikia stuff zinacheka huko juu ya mabati, unasikia mabati inakanyangwa na hata hujui ni nani anakanyanga, like hadi wakitoka nje kuangalia anasema like aya anasikia stuff lakini haisikii, lakini ukitoka nje huoni, unaona?
Yo.
Sasa like kuna wakati like huyo jamaa Njoroge, like siwezi mwita my dad juu sahii sio my dad. Ule msee like okay, hata kama alilea at the first time, lakini sahii siwezi mwita my dad, namuita tu msee wa kawaida. I don't know who a dad is, by the way, cause mi nimelelewa na single mother mpaka pale niko. So like sasa venye ilikuwa inafika hivyo anakuwa possessed na hizo like stuff zinakaa demons. Sasa my mom alikuwa very prayerful mom. Yeah, she was by the and now she also a Christian, like alikuwa very prayerful. So I think kulikuwa na ile mzozano ya mamangu ni prayerful na the so called my dad ni like the ni kama ako possessed na demonic things, unaona?
Ako demonic.
So like mamangu akiomba, like hizo stuff ni kama zitaki aombe, sasa zinamsumbua, unaona? Na like mom asikii kuenda pahali juu like akienda pahali ana pahali pa like ana ile like ataanza wapi, ata start over wapi, unaona? So like ikafika pahali mama akasema hapana, kama sasa kutafuta at least A certain preacher. Yeah, so kutafuta certain preacher, wakakuja naye hadi kwa nyumba, wakaanza kumwaga ile maji ya chumvi, I think so, na akamwacha, akamwambia hii maji ikifika saa 6 hivi unamwaga maji ya chumvi, una sprinkle kwa kona za ukuta, unaona. So like sasa mama si akapewa hivyo, akakuwa anafanya hivyo kila siku, ika happen ni kama zinaenda zikipungua zile nini, zile demons ziko zina mhaunt, unaona.
So it's through maji ya chumvi, kuna venye huwa inatumika kuchase demons.
Yeah, kuna vile wanatumianga, like okay, mi sio believer sana lakini I think so. Kuna venye wanatumianga. Juu mama alikuwa anajua hizo stuff na kuna zile rules alipewa, una sprinkle at the corners of the house to nini, to ufukuze hizo mademons. So mama akakuwa anafanya hivyo for I think for 6 good months. I think so, yes, I think so, 6 good months. So kufanya after 6 good months ika happen tena ni kama like ameanza at least kuwa na ile, ameanza kuwa straight tena. Ni kama like zile demon hata kazi na mpossess ni ile kidogo, like ni ile tu anamtumistreat kale kadogo tu, kale tu kamzazano tu ka pale na pale, hapa na pale kwa familia. But then nikafika sasa class 6. Sasa kufika class 6, nakwambia mtu wangu, maisha ikaharibika vibaya sana. Sasa hapa ndio sasa hadi niliona kifo na macho. Juu sasa I witnessed the so called my dad, huyo Njoroge. Kuna jamaa fulani like alikuanga, okay, huyo jamaa Njoroge alikuwa na run a certain club, by the way. Alikuwa na certain club in Media, a very big club. So ika happen day moja kuna jamaa alikuwa amemwibia do kwa club. Unajua like yeye alikuwa ameacha hiyo club na babake, the so called of, okay, naweza muita my guka babake juu guka babake alikuwa ananitreat vizuri hadi shosh. Sasa mama yake alikuwa ananitreat bado vizuri, au naweza ita shosh na guka. So ikafika pahali huyo jamaa akamwibia do, kumwibia do akamwambia, alimwambianga na Kikuyu. Kwanza huyo jamaa alikuwa anaitangwa Njuguna, akamwambia, "Njuguna, nĩ kũrathiĩ na mbeca ciakwa." Sasa akamwambia hivyo na Kikuyu, akamwambia naye akamrespondia na Kikuyu akamwambia, "Niĩ ndioete mbeca ciaku," unaona? Like alimwambia, "Njuguna, ni wapi unaenda na pesa zangu?" Naye Njuguna akaambia Njoroge, akamwambia, "Mimi sija, hakuna pale nimeenda na pesa zako." Sasa juu Njoroge like zile stuff sasa zika awaken zikiwa sasa mbaya kabisa. Like zikampossess kabisa ile, like akachukua panga. Guess kenye alifanya, alipiga mtoto wenyewe panga hapa kwa kichwa, akamwacha na alama hapa.
Yuhu.
Sasa like venye amempiga hivi panga ndio na realize anasema, "Kai, nĩkĩ ndeka?" Akasema like, "Kai, what have I done?"
What have I
Unaona? Sasa like venye amemkata hapa, jamaa wenyewe ameanguka chini, damu ina flow kila mahali. Like kwanza alimkatia kwa lami na ilikuwa saa 5 za usiku. Alimkatia kwa lami na panga hapa hapo huyo jamaa. Sasa after kukatwa na panga, damu imeflow kwa lami, nini nini, imemwagika, like inakaa like damu unaweza chota na karai, like damu imemwagika hivi. Sasa ni mama aanze kutoka nje, aanze kuscream, "Njuguna," aanze kusema, "Njoroge, Njoroge, nĩkĩ weka?" Sasa unaona like anamwambia, "Njoroge, Njoroge, umefanya nini? Unataka kutuulia, unataka kuweka kesi za kuua mtoto wenyewe," unaona? Lakini ndio ujue Mungu anapenda, like time yako ya kukufa ikifika, like time yako kama ya kukufa haijafika, Mungu anakupenda. Sasa Njoroge, Njuguna mwenye sasa ni mwenye alikuwa amekatwa, haku nini, hakufa at that moment. Aliponea, like akapelekwa hadi hosi, akapelekwa na Njoroge. Sasa ujue tumejiingiza kwa stuff zingine, kwa vitu zingine za kesi. Sasa si Njoroge sasa like niko nini, kesi imeanza tena, yako kotini, lazima sasa aanze kutolewa na bail juu like watu wa akina Njuguna ameanza kusema hatuwezi nini, hatuwezi acha mtoto wetu akiwa anateseka hivi na ni Njoroge alifanya hii mambo yote, unaona? So kesi ikaanza hapo, wakaanza kusema ndio Njoroge atoke, atatoka na bail ya 500K.
God.
Sasa unaona 500K na back then nilikuwa mdogo, ilikuwa 2020 2014 kupata hiyo 500K.
That's a lot of money.
That was a lot of money back then in 2014, 500K. Like kipata hiyo 500K back then when you are a millionaire.
Absolutely.
Yeah. So kuambiwa like atatolewa na bail ya 500K, so ni mama aanze kutafuta like namna, unaona? Na juu walikuwa na shamba walikuwa wamenini, wamebuy na Njuguna. Unajua Njuguna like alikuwa somehow Njoroge alikuwa somehow like a rich kid, unaona, like kwa kwenye ametoka, background yake ilikuwanga wako na pesa. So like niwaanze kutafutana venye watapata hizo pesa wakusanye, unaona. Lakini unajua bado Njoroge alikuwa anapitia mambo zake. Babake mwenye alikuwa msupport na hizo pesa alikuwa anamchukia sana. Of all the sons, Njoroge ndiye alikuwa anachukiwa.
Most hated.
The most hated. Juu hadi Njoroge aliachia the so called my dad aliachia class 8. Babake akiwa amekataa kumpeleka four nini high school, na wengine aliwapeleka high school. Nakumbuka hadi akinielezea hiyo story like, okay, wacha tuingie kwa story ya Njoroge kidogo. Nakumbuka akinielezea like venye yeye alikatazangwa kwenda high school, akaenda kwa kamti akalia akalia na akasema hadi hataki mambo na kusoma tena. Na like unajua Njoroge alikuwa ni yule msee amezaliwa na kipaji, like anaweza do anything, kama ni engineering ako hapo, kama ni welding ako hapo, so yeye akajisimamisha na hizo. So like hiyo tu ni venye nataka kuonyesha the hatred yenye babake alikuwa nayo kwa Njoroge. So I think hiyo hatred bado ilikuwa inamfuata, inafanya ni anichukie kwanza. To make it worse, sikuwa mtoto wake. I was not his biological son. So ika happen hivyo. Sasa tumefikia pale ameambiwa atolewe na 500K bail. Sasa kuambiwa like atatolewa na 500K bail, sasa si ni mama aanze kutafutana naye na shosh. Sasa juu babake amekataa kumsupport shosh, of which sasa ndio mamake. Wakatafuta sasa ni waanze kuuza shamba, mashamba like za shosh zake zenye alikuwa like ameinherit, unaona. Sasa after di kuuza shamba wali manage ku raise up to 490,000. Ku raise up that 490,000 ilikuwa less ya 10K, si ndio? 10K ikasemekana lazima like, ndio atoke, kona tu mama kaona tu auze vitu za nyumba. Unajua back then tulikuwa hadi na TV nini nini. Unajua ku own TV back then ilikuwanga like nyi mko na pesa, unaona?
Ah, kwanza
Sasa like napiga hesabu TV ikitolewa, sasa tena life inaanza aje? Sasa unaona like unajua life inakuanga ngumu, ukiona life imekuwa ngumu uanze kuuza vitu za nyumba. Unajua tu hapo life imeanza kukuchapa.
Ni mbaya.
Eh, ni mbaya tena. Sasa like yeye kuuza vitu zote za nyumba. Mama akauza vitu za nyumba, like hakuuza zote, aliachanga kitanda na meza, akauza viti na TV. Sasa ndio ikaja zilikujanga 15K nikiambiwa vizuri. Sasa like mama aliniambia zimekuja 15K, yeye akaniambia atatoa 10K, alafu hii 5K ata nini atani support nayo nikiwa juu nilikuwa nasomea shule like a private school, sikuwa nasomea public school. Sasa unajua bado school fees ilikuwa noma back then, juu sasa baba, my so called dad, like ako jail, ako nini, ako in jail na lazima atolewe. Sasa after tumepata hiyo 15K, 10K ikajaziliwa pale na akatolewa. Kutoka like si anafaa like tunam appreciate ni nini, anakuja na tu appreciate. Kutoka hadi hakuwa na ile like ile appreciation, alitoka tu na mambo zake, like amekuja akiwa amesema hatutaki kwa nyumba yake.
Amekuja na ubaya. Hata hakumbuki amemsaidia.
Amekuja na ubaya, like hadi nashangaa sasa huyu mtu anataka nini? Sasa tumemfanyia kila stuff na like hadi aoni uzuri wetu, unaona? Like mama amefanyia kila stuff na aoni uzuri wake, unaona? Amekuja amesema sio hataki kwa nyumba yangu. Sasa like sasa unajua ukishaambiwa hivyo akufukuzaye akwambii toka, unaona? Like mama anaona like labda ni zile stress alikuwa nazo jela, labda ni ile mapeer pressure ni nini za alipewa jela, bibi yako sijui, unajua tu kuna zile vitu watu wanakuchochanga ukiwa tu pali kama huko, akosangi hizo vitu. So like mama akasema yeye atoki. So unaona? Ah, dewa ni day za kwanza kwanza hakuwa na mzozano vile, ni vile tu alitoka tu na mavitu zake. Mama akasema yeye atoki na wakanini, wakaamua kuongea tena kidogo nini nini, unaona? After kuongea ikafika pahali tena like wana nini, after kuongea wameongea vizuri, ikafika pahali tena mama imekuja amemwambia ako na ball. Hey, mama ako na ball yake sasa, of which sasa huyo like atakuwa my step brother from another father but in the same mother, si ndio?
Yeah.
So kumwambia ako na ball, he he, zaisikia kufukuzwa mbio usiku. Niliamshango usiku walai tena. Niliamshwa usiku na makofi. Nikaambiwa tokeni hapa na mama yenyu wa takataka. Aniambia vitu gani hizi? Na imagine niko class 6. Anaambiwa, mi unajua like sijui mambo na familia sana, like at class 6 nilikuwa ni kama nimeanza kuwa adult. Zile vitu zenye na experience Like ni venye like unaweza experience thing ukiwa mdogo hadi ushazeeka, like hadi una ladha like ya kuwa mtoto. Like ushazeeka ukiwa mdogo already, unaona?
Juu ya vitu umepitia.
Yani zile vitu umepitia, umekuwa hardcore, ushazeeka ukiwa mdogo. Like hadi uoni ukiona watoto wanacheza, unajua like hadi mimi sikupata ile raha ya kucheza bano, sijui kucheza watoto nje. Mi hadi like sikuanga huko.
Hiyo childhood, ile being a child.
Being a child sikufanyanga. Like hadi like sahii nikiketi hivi chini huwa natamani laiti ningecheza hiyo bano yenye naona watoto wakicheza inachezangu aje. Hadi sahii kushika bano ati nirushe hivi kidole sijui vile mtu anafanyanga. So si mum amekuja tumeamshwa na yeye na makofi usiku. Tukafukuzwa na usiku. Sasa tumefukuzwa na usiku, tunashangaa tunaenda wapi? Ndio juu jamaa alikuwanga like a ruthless person, huwezi like ni ule msee mood zina change, zina change zikikam, unaona? Zinaenda zikikam.
Zinakuwa poa, zinakuwa mbaya.
Zinakuwa bad, au like ni msee hadi huwezi muelewa, like is a lukewarm person, like ako warm, ako kati, yani sio moto na sio mbaridi, unaona?
Yes, he's just there.
Yes, just there. Sasa like kufika hiyo wakati tumefukuzwa ni saa na ni usiku wa manane, unaona, ilikuwa siwezi kumbuka vizuri, lakini ilikuwa saa 8 na kaa hivi, saa 8 saa 9 hivi za usiku. Sasa hii tumefukuzwa. Sasa ni tuanze kutafutana na kwa auntie, juu kitu ya kwanza tukifukuzwa ni kwa nani? Kwa auntie ya mamangu, of which huwa namuita shosh. Sasa ni tuone tuanze mama aanze kulilia hapo kwa mlango, na unajua kona alikuwanga na mimba, sikumbuki vizuri, lakini mimba ilikuwa imeanza kushow kidogo, unaona? Imeanza kuwa pia imeanza kuburst kidogo, kuna venye inaonekana. Sasa akaenda kulilia hapo kwa auntie yangu, kwa auntie yake, yani my so called shosh. So after kulilia hapo akaanza kulia, akaanza kumwambia muthuri wakwa nĩ andiga, nĩ anjĩra ndigacoke kũu rĩngĩ, like akamwambia bwana yangu ameniacha na Ameniambia nisirudi huko tena na asiwe iona hii sura yake tena, unaona?
Ameniacha.
So auntie yangu, auntie yake, yani my so called shosh, akakuja hapo, akatoka hapo nje. Na unajua kuna ile like una welcome mtu na uzuri, ile like una Yesu kwanza hata kama hujamsikiza unamwambia hebu kwanza ingia hapa ndani unieleze nini la happen. Imagine alitokanga nje akaanza kumtusi.
Aya.
Na ujue mamangu ako na nini, ako na mtoto, ako na mtu, ako na ball, unaona? Na ameanza kumtusi na hata hana like hana aibu, mimi niko hapo, ameanza kutusi mamangu, naweza kumwambia wewe, si nilikwambia usirudi kwa huyo bwana? Nilikwambia aje? Nilikwambia ukirudi kwa huyo bwana mkosane na yeye tena, usirudi hapa. Sasa unaona, ameanza kumwambia ni nini, akamtusi ile matusi yote inaweza kuwa unaweza tusiwa kwa hii dunia, unaona? Sasa mama akaona like juu sasa ni kama di familia yake imemkataa. Unaona like hana mama, shosho alishakufa, unaona? Shosho yake alishakufa, my great grandmother, like na hana mama nini nini. Sasa akaona like the only thing ni like sasa tu nini, tulitafutanga pahali, aliona tu kwanza ndio ajue venye kutakuwa by asubuhi, alitafuta pahali kibandaski, tukalala kwa kibanda ya mama, alikuwa anaitangwa mama Yvonne, alikuwa anaitwa mama Yvonne. Sasa kulala kwa hiyo kibandaski yake, unajua ni baridi. Unajua mimi ni mtoto. Sasa nimecatch homa, a flu. Nimeanza kusneeze, nimeanza makamasi, ndio hiyo. Ugonjwa wangu ikaanza hapo ya pneumonia. Nikaanza nikashikangwa na pneumonia yangu ya kwanza nikiwa mdogo class 6. Sasa pneumonia ilinishikanga juu like hata I think hiyo day sijawaambia kulikuwa kuna drizzle. Kuna ile drizzling, kuna baridi, ni nini, na umelala kwa kibandaski, hakuna kujifunika. Umefukuzwa tu hivyo na nguo zenye mko mmevaa, mko mmelala nazo. Unaona? Sasa mama analia hapo, mi napiga hesabu like hadi like unajua kuna ile mentality uko nayo like venye umepitia unaweza ona like unaweza solve some cases. Mi naambia mum, "Mama, usijali, everything is going to pass. We shall be overcomers one day," unaona? Sasa yeye analia ananiambia, "Hapana, mwana wako sijui nini, mi naona hii life ni kama initaki niĩ no njĩũragire." Ananiambia Labda tu asha give up, wacha tu labda tu ajiue.
give up.
Nikamwambia, "Ma, usiseme hivyo, unaona vile tumepitia hizi vitu zote, kaa tumepitia hizo stuff zote na tuko hapa na niko nimefika, nimepata neema ya kufika class 6, ni God manze, unaona?" So sikafika hadi morning, tumelala kwa kibandaski, kumedrizzle usiku mzima, nimepata nimecatch homa, sasa nimepatwa na pneumonia, ujue hivyo. Juu venye tuliendanga, nitawaelezea story ingine venye tulienda kwa daktari nikaambia ni pneumonia. So asubuhi imefika. Sasa ni mom aanze kutafuta kwenye tutaenda. Uzuri Alikuanga na, okay, uzuri ama ubaya, alikuanga na a step sister. Step sister alikuwa anaishi back then, alikuwa anaishi side za kunaitwa Makeji. Unajua Methi na Makeji ni kama like unaweza na nduthi na 50 bob kutoka Methi hadi Makeji. So sasa ni kupiga kalesa kutoka Methi hadi Makeji kwa step sister yake. Sasa lakini ujue hiyo step sister alikuanga na bwana yake. Hiyo bwana yake like hakuwa ipenda mamangu. Sasa unaona like mamangu ni kama zile vitu anapitia like hawezi elewa, ni kama ni vitu alitupiwa akiwa mdogo, asiipendwa na mtu like achukiwe tu hivyo tu just for no reason, na alikuwa anamchukia bwana ya step sister ya mamangu, unaona? Sasa alikuwa anamchukia. Sasa sisi ni kupiga ka distance, unaona pale na nduthi na 50 ni sio ka distance kadogo, na ujue mamangu amecarry ball, unaona?
Si kiasi,
Sasa ni tuanze kutembea, tumetembea, tukatembea, tukatembea, tukafika. Kufika kwa uzuri like vile tulifikanga huko, bahati yenye tulikula bwanake hakuanga, alikuwa ameenda nini Dubai, alikuwa ameenda Saudi Arabia, Saudi Arabia for one month retreat ya Saudi Arabia. Sasa like tukapata step sister wa mamangu, unajua alikuwa anampenda sana hata kama ni step sister. Sasa kumuona tu hivi alipiga tu magoti akaanza kulia. Sasa step sister nianze kulia, my auntie yani, sasa naweza muita my auntie, apiga magoti aanze kulia, mamangu naende huyo tena aonane waanze kulia zile my emotion, kuja akiwa amemhug akamuuliza, "Mwana witũ nĩkĩ?" Akamuuliza like inamaanisha akamuuliza, "Mtoto wetu ni nini imehappen?"
Nini imehappen?
Mamangu akamuelezea kila kitu, si tukaingia kwa nyumba nini nini. Kwanza nikapewa nini, nilikuwa maunenge kwanza hiyo wakati, kwambia nilichafua mkate mzima peke yangu na chai. Sasa after kukula nini nini, akanini nini, nikaambiwa nene nioge nini nini, akanini hadi akanibuyia nguo mpya. Unajua like alikuwa rich auntie by the way. Ni wale maaunties, unajua wale tu maauntie, the rich aunties. Si mnaelewa hao ma rich aunties?
Nawajua.
So like akanivalisha, akanipea chakula, nikakula nikashiba. Nimewambia nilikula mkate mzima. For the first time nishaimaliza mkate mzima nikiwa kwa auntie yangu. So like akaanza kuelezea mamangu, akamwambia like hizi ni part of life, wewe usijali, wewe usilie, niko hapa kushika mkono. Na nimesema bwanake ako wapi? Retreat one month. Sasa ujue ni like ni venye tupigane, mamangu atafute suluhisho venye atakuwa amejipanga within one month kabla bwanake hajarudi, unaona? Na ujue bado ako na ball. Ujue hivyo like ball, mtu ako na ball kuna zile stuff anafaa kuwa na anakula, anakuwa take care of, kuna zile manini cravings wanakuwa nazo sana sana, unaona? Na like juu mamangu ako anataka kushinda like aonekane ni kama amekuja kuongezea mzigo kwa auntie yangu, juu like auntie yangu hadi alikuwa na watoto wake, alikuwa na watoto watatu, kasichana kamoja na vijana wawili. Sasa ikafika pahali after 3 weeks tumekaa huko, life imekaa ni kama at least imekuwa sawa. Unajua sasa hapo ni raha tu, kazi ni kuamka, kuosha tu vyombo hapo, kujifulia tu nguo, kuingia kwa TV. Kwanza hapo ndio niliona flat yangu ya kwanza, flat screen. Hapo niliona TV yangu ya flat screen ya kwanza walai.
TV. Ulikuwa umezoea ile ya kitambi ama ndio mgongo?
Nilikuwa nimezoea ile ya Great Wall. Unajua Great Wall ya black and white.
I know.
Hapo niliona flat screen yangu ya kwanza. Sasa ilikuwanga hivyo, alafu hao makuzo wa mi like ni kama walikuwa wananipenda nini nini. Sasa like kuna ile wakaanza kunionyesha childish things venye unaweza unachezanga na watoto, kucheza na kadoli, sijui kufanya nini. Sasa mi naona like zinakaa utoto juu mi mentality yangu ishaingia ya utu uzima juu zile vitu nimepitia. So unaona watoto wanafanya ujinga, unaona? Sasa siwezi kuwa na ile like moyo ya kucheza na hao watoto, unaona? So ikafika after 3 weeks, sasa mam imeamua sasa nianze kudecide venye atafanya, unaona? Sasa hizo 3 weeks kufika, Auntie Ami akamwambia, juu alikuwa very supportive and step sister, unaona? Auntie Ami akamwambia, wewe nitakusupport na pesa uanzishe boutique, unaona? Haya, si mamangu akamwambia sawa, haina shida, na juu hadi step sister ya mamangu, my auntie, alikuwa anajua bwanake akirudi kutoka retreat huko Saudi Arabia atakuja kuharibu mambo huku, najua hataki hadi yeye ampate huku. Ikabidi for those 3 weeks Sasa the next week, juu alikuwa amekuja next week but one, unaona, 3 weeks plus one week, hiyo ni one month. So alikuwa akuje the following week, Monday, on Monday, unaona. So akampea nini, akaanza kumpanga na do za kuanzisha boutique. Sasa the following week wakaanzisha boutique ya tulianzanga na mama alianzanga na viatu na trouser za wanaume, hizi ma nini, hizi baggies, unaelewa, watu walikuwa wanavaa, wale wanaume walikuwa wanavaanga sijui ni kaki.
Walikuwa wanaziita bell bottom.
Baadhi zinakaa like hizi matrouser kubwa kubwa za wazee, si mnaelewa hizo. Akaanza kuuza hizo la like kabiashara akaanza kupick pick pahali. Haya, na unajua bado kumbuke Njoroge bado tutafuti hadi like alishatokaga huko na tulimwachia kila kitu hadi pictures, nguo zetu zote, like zile vitu zangu zote hadi vitabu hadi nini. Na unajua hizo for those 3 weeks sijasoma bado, ujue hivyo. Sijasoma, like unajua ni ile like sasa utasoma nini juu bado ni costly kuanza kuingia shule ingine huko, unaona. Sasa mam kuanza boutique, nikaanza kupick, kwanza kupick ndio ujue like ni kama life ilikuwa ina circular move. Njoroge alitoka tu kwenye alitoka, sijui kwenye nani alimwambia kwenye tuko, ndio huyo sasa. Sasa mamangu amuone. Sasa trauma ianze kumuingia. Sio aanze kushautia mbele ya watu. Umoragani, akaanza kumwambia wewe ni muuaji, wewe ni mtesani, sijui unapenda kunitesa, sijui nini, hizo vitu zote like si unajua tu wale Ile like umepitishwa na chungu na mtu na hajaiona uzuri wako, unaona.
Hiyo drama tu.
Sasa Njoroge na yeye unajua ni ile amekuja na simping ile yake tena ameanza kusimp. Kaanza hadi anapigia magoti anamwambia siwezi kaa bila wewe nini nini, anaanza hadi kulia. Sasa unaona, kwanza hadi kulia, Njoroge akaanza kusimp na mamangu. Naye mamangu juu ile trauma amepitishwa hawezi taka kurudi kwenye ako na yeye ameamua kujianzishia kimaisha, unaona. Juu like bado tuko kwa auntie yangu na like lazima tujipange for that one week at least tuko tumerent a house, unaona. Haya. Sasa si wakaanza kusimp nini nini. Hiyo kushautia mamangu ikadraw attention ya watu wengi. Sasa watu wamesurround, unajua sasa it's a drama.
Ikakuwa scene sasa.
Ikakuwa scenario ingine moto. I think hadi hiyo scenario sijui ka kuna mtu aijui huko Makeji. Ilikuwa very big scenario in Makeji. Juu boutique tuko tumeweka Makeji, juu hatungeiweka Methi, juu ya Njoroge tuko tusha torokea huko Methi. Sasa sijui ni marafiki wake waliona mam, unajua kuna wale tu marafiki like anamwambia ni ndona mutumia waku hado, unaona, like nimeona bibi yako pahali, unaona. Sasa si Njoroge amekuja ameanza kusimp mamangu, naye ameanza kushout, akaanza kumtupia all the bad words, watu wakaanza kuja hapo. Sasa Njoroge akaanza kuulizwa, "Huyu ni bibi yako?" Kama akaanza kusema, "Eh, huyu ni bibi yangu, alitoroka." Naye mamangu anamwambia, "Wacha uongo, wewe ndio ulinifukuza usiku kwanza." Naye watu wanamwambia, wanaanza kuambia Njoroge, kama huyu sio bibi, kama anakuambia unasema wewe ulimfukuza na yeye alisema na wewe unasema alitoroka, mbona unadanganya? Kasema ni venye nataka tuongee na yeye, sijui nini, turudiane, unajua hizi vitu ni kuongea ni nini. Sasa mama akaona hapana, huyu jamaa atamharibia nini yake, CV yake. Sasa akaona the only thing ni like anini acall auntie. Unaona, kucall juu auntie na yeye alikuwa anajua kudeal na hizi vitu. Actually alikuwa ndiye mama kijiji at that time, mama kijiji Makeji. Hiyo ndio bahati tulikulia. Sasa kukuja alipigiwa, hata sijui kama alikuja na jet ama nini, alipigiwa tu akiwa amefika hapo hapo, ni kama alikuwa kwa kona, alikuwa anangoja tu kupigiwa afike. Sasa kufika hapo alikula makofi mbili moto na auntie Ami. Unajua auntie Ami ni wale like ni wale wamekula, yani ni auntie mkubwa hivi.
Ni kibonge.
Sasa Unajua Njuguna like plus Njuguna sijui ni Njoroge sijui ni depression ilikuwa imemkula, like alikuwa ameisha hadi kimwili ukimwangalia. Alikula makofi na unajua hawezi respond juu ukijaribu kuguza mwanamke hapo Makeji, uguze tu hivi mwanamke, kumguza tu hivi ni kama unampiga kofi, hiyo ni death note unajiwekea, unaona. So akuja kuliwa makofi, akaambiwa, "We tigana na sister yako, wachana na sister yangu na sitaki kuona hapa tena." Sasa unaona nao watu ni akina nani watakai kuonyeshwa vita. After kupigwa hivyo makofi, Njoroge si ako chini ana plead for nini ahurumiwe. Na watu wanaanza kuingia, wanaanza kumpiga, kumkanyangia chini nini, anaambiwa, "Wewe wachana na huyu, wachana yeye aendelee kufanya kile anafanya, na amesema hakutaki hapa tena." Na like sasa akapiga nini, my auntie akapiga simu kwa the chief wa nini wa huko Makeji, Piga nini simu, wakakuja wakachukua Jogona, unaona? Jogona amejiletea shida zingine za kushikwa tena, unaona? Akakuja akakuwa detained for like 2 months. Alikuwa detained for 2 months. So kuwa detained for those 2 months tena mama wangu like akakuwa na ile peaceful mind. Na bado ukumbuke mamangu ako na ball. Ball inaendelea kugrow. So unaona sasa ikafika for those 2 months Jogona alikuwa amekuwa detained nini nini, ya akatoka na like hatujai muona tena, unaona? Sasa kutoka hiyo wakati hadi akaachana na sisi nini nini, na ujue mama kuna ball yake, unaona? Sasa kutoka for after those 2 months wakati tulisikia ametoka jela hadi like hadi hatusaki tena, hakuji kuangalia nini nini, tuka assume labda ameachana na sisi na hatukuwa tunamuona tena. So ikafika pahali sasa lazima nianze kushughulikiwa kuingia shule. Sasa ujue time imepita, imepass, unaona, Imeenda sasa na nafaa kuingia class 7, unaona?
Imeenda.
Sasa time imeenda imeenda, nikaambia mum baada ya mambo mingi na hatuna hizo pesa za kuingia shule saa hii, we fanya hivi. Sasa ikifika ni wakati wa kwenda class 7, mi nitaenda, sijali hadi kama sijasoma for two good terms nikiwa class 6, unaona? Tena tukiwa nimeingia direct class 7. Sasa sikafika pahali like life imekuwa tena tamu, unaona? Ile ka life ka single mother, alafu kuna tule tudu anajiania plus tushatoka kwa auntie yetu, like hadi aliweza kuafford pesa za kukomboa, tukakomboa ka single. Unajua tumetoka kukaa kwa nyumba yetu, like ile nyumba ilikuwa three bedroom, ilikuwa a very good house by the way. Sasa tumeanza single tena, ni kwanza life from scratch.
From scratch.
Tumeingia single.
But at least mko na peace.
Tuko na amani at least. Kenya nilikuwa naambia God ni asanti, tuko na amani, lakini tuko kwa hata kama ni kasingle, tuko in peace in mind. Mamangu ako sawa, hana depression, hadi kamwili akaanza kuwa nako. Aya. Sasa sikafika wakati wa kujoin class 7 na nikajoin tu vizuri. Sasa ni nianze kurecover mambo na zile za kusoma term 1 na term 2 na term 3, juu tulienda term 1 peke yake. Nianze kurecover za term 2 na term 3. Na ujue bado like I was a very genius student by the way. I used to get 350s and above, unaona? I used to get 350, yani nikiwa nimefail sana ni 320 huko. Na unaona like nikiwa nimefail sana 320s, nikiwa nimeamua kujikaza napata 380 at least 390, but nikasema lazima this time round nikiingia class 7 nisome. Juu sasa hakuna kitu inanisumbua akili sahi. Mama ako sawa, hata kama like ka life ni kale simple, yeye borake ako sawa, ni a simple and transparent and good life, unaona? Haya, mi nikafika class 7. Sasa kufika class 7 nikasoma, nikaanza like unajua kuna zile masomo sikusoma term 2 na term 3, nikaanza kuzirecover, nikaomba vitabu, nikaanza kuwa na read ahead of the teacher, hizo story zote, na nikaanza hadi kupata nikaanza ku gain tena popularity shule. Nikakuwa one of the top fives, nilikuwa na range ya top 5 hapo juu to na I think nakumbuka number 1 kwa hata kumshindanga alikuwa napatanga 4, so na mimi nilikuwa na range ya top 5 hapo, number 4 ama number 3, nilikuwa napatanga 370s. Nikaanza kugain popularity, nikajikaza nikajikaza, nikajikuta like niko position 2, unaona? So kufika position 2, so naona nimegain popularity kabisa shule. Ule kijana fulani, unajua nilikuwa naitwa kijana cute mweupe kale na unajua nilikuwa mfupi hiyo wakati. Nilikuwa kafupi kama kadoli keupe. Sasa hadi I think hadi shule alikuwa ananiita cartoon. Nilikuwa nakaa cartoon. Sasa kamtu kadogo kako class 7, unaona, like unakaa kamtu kadogo uko class 7. Hata I think hiyo kuwa mdogo bado sio kupenda kwangu, ni ile kazi nilikuwa napewa nikiwa mdogo hadi like nikashindwa kumea haraka, unaona? Nikapata stunted growth, unaona? Haya, nikagain popularity. After kugain popularity nikiwa shule, kuna huyu mwalimu fulani alikuwa anaitwa Teacher Morris. Teacher Morris, Teacher Morris. Teacher Morris, sijui nikwambie, alikuwanga side ile ingine LGBTQ plus. Hiyo hiyo inaitwa siku hizi hivyo LGBTQ plus. Teacher Morris ikahappen day moja akaniita kwa ofisi yake. Mimi sikuwahi jua like mtu anaweza pendwa na mwalimu mwenzake mwenye ni mwanaume. Sasa mi Teacher Morris kuniita, Like aliniita tu ile like kuniambia sijui ati you have good performances. Mi nikisema kwa akili yangu ataniambia nijikaze, yani venye walimu wana nini wanaambianga mwanafunzi ajikaze, pull up your socks, nini nini, juu alikuwa mwalimu wangu wa math.
Anaku
Sasa kuenda mi nasema labda naenda kuonyeshwa nini venye mtu anaweza fanya mambo na juu topic ilikuwa inanikalia ni ya linear motion. Unaona? Sasa labda ndio nionyeshwe linear motion juu labda alikuwa ameona niko shida nayo. Mi kufika huko na kwa ofisi like akaingia kwa ofisi, nikaingia kwa ofisi. Kuingia kwa ofisi mi naona mlango inafungwa. Hey, nashangaa rada. Unaona?
Yeah.
Unajua mi mentality yangu iko juu. Juu nisha grow up nikiwa mdogo kiakili. Ai, nafikiria huyu mwalimu anadaisha kufanya nini? Juu unaweza kuwa nimeingia aje alafu funge tu once. Alafu uanze kuniambia nikuja nikukalie kwa paja. Na yeye ni mwalimu wangu mwanaume. Unaona? Sasa like akaniambia come come, unajua nilikuwa naitwa Cartoon. Kuja Cartoon, kuja Cartoon, nikalie hapa nikuonyeshe kitu. Sasa mimi sijui nini naenda kuonyeshwa, labda nasema labda mtu akikaa hivi ndio. Unajua bado akili zangu hazija reflect vizuri.
Hazikuwa Zimekuwa ati
Hazija reflect ni nini na naambiwa. Ah, mi nikaenda tu na kierere yangu nikamkalia. Kumkalia akaanza kuninini kunishikashika sijui hapa hapa, anaanza kunifanyia fanyia hivi. Kwanza kunifanyia hivyo. Sasa ni mimi nianze kunini kureact hadi mimi naweza kufanya acha nini nini, unaona? Huyo mwalimu sitakai kumbuka stori zake. Sasa huyo mwalimu akaanza like ni kama ananishika, anaanza kuniambia, unajua nimeona tu nikuja nikwambie ukweli, imagine nakwanga nimekutaka. Mwalimu ananiambia hivyo na ni mwalimu Hadi like ana ile aibu, ana ile like shame ya kuniambia anakuwa amenitaka.
Hata asikii dhithi.
Sasa mimi nimechanganyikiwa, nimetense, roho imeanza kudunda, kajasho like unaona kale kajasho kanamwagikanga hapa kwa makwapa kameanza kumwagika. Sasa najiuliza if anything inaweza happen nikimwambia hapana, anifanyie kitu mbaya alafu niambie nisiambie mtu. Sasa mi nikaona sasa nitasema nini, unaona? Like hadi niko confused, nikashangaa nimwambie ni imagine nilianza kustammer. Kaza kumwambia mimi yani hadi ni wadi kanyonga hapa Like unasikia tu stuff imekunyonga hapa, unaona?
Maneno itoki.
Aya, mi mwalimu kuniambia hivyo na nimeshindwa kuongea nini nini, akaona ni kama nimenini sana, akaniachilia, akaniambia we enda, tutaongea masaa ingine, lakini usiambie mtu kenye tumefanya hapa, unaona? Aya, mi nikaenda, lakini hiyo kitu imenisumbua, ilikuwa imenisumbua akili juu like ameniambia nisiambie msee, unaona? Aya, inanisumbua kwa akili, performance zangu zikaanza kudrop juu ile stuff imeanza kunihaunt kwa akili. Mbona huyo mwalimu aniambia ananitaka?
Imekuingia kwa kichwa.
Sasa like ni nini hiyo niko nayo special amekosa kuona kwa msichana, ameona mimi kwa kijana, unaona? Like sasa performance zangu zikaanza kudrop juu nimeingizwa uoga kwa akili. Like hadi si concentrate, juu hadi akinifunza math si concentrate, na mwangalia tu hivi napiga hesabu. Sasa huyu mwalimu like mbona saa niambie hivyo, mbona hadi like concentration yangu ikapotea kabisa. Sasa unaona like nimeanza kudrop. Haya, the same same teacher akani day moja akaniambia like anataka tu nini twende kwa nyumba yake, kuna kitu like kuna kitabu anataka kunipea. Najua ameona performance yangu imeanza kudrop, sasa akachukua kama hiyo kama excuse, akasema juu performance yako ina drop in a very bad nini maana, sasa tena nikupatie kitabu ya kurevise na iko kwa nyumba yake. Sasa tuende na yeye anipatie kitabu ya kurevise, unaona? Sasa mimi si nikamfuata tu juu hadi mimi nilikuwa nimeona ilikuwa imedraw attention yangu, mbona nimeanza kufail hivi, unaona? Lakini sijui hiyo kitu inani affect slowly. Mimi naona tu niko sawa. Sasa tukafika kwa nyumba yake, kuingia kwa nyumba yake, kuingia kwa nyumba napata like nyumba iko na colored bulbs. Kuingia kwa nyumba napata iko na colored bulbs. Sasa ni mimi nianze kufigure out mbona huyu mwalimu ameweka colored bulb. Unajua mi like ilikuwa my first time kuona colored bulb. Ile bulb zinakaa kwa disco nini nini, zile zinazungukanga hivi. Akaniambia wewe ingia kwa nyumba usiogope, nikutolee kitabu iko hapa kwa room yangu. Kuja kuja tuende na wewe. Mi ni nani? Nikamfuata nyuma. Kumfuata nyuma nilisikia tu amenishika hapa. Hapa. Kunishika hapa akaninini like unajua alikuwa na nguvu. Unajua mi ni kadogo. Na niko class 7, niliwaambia mi ni kadogo. Kanirusha kwa bed.
Akaniambia, "Kijana, ulikuwa dhani nini tunakujia huku? Hmm? Hebu kwanza nini, toa hiyo trouser nikuonyeshe kitu nataka kufanyia saa hii." Sasa nianze kustruggle, nianze kunini kustruggle na yeye ni kama nataka kutoroka, lakini too bad. Wah,
Kai, hey.
Too bad. Yeah. Too bad ali nini? Alini rape. Nakumbukanga story hiyo mwalimu, like naona mbona like sasa aliamua tu kuruin life yangu hivyo.
It's okay. It's okay.
It's okay. It's okay. Hata kama mwalimu alinipitisha through a lot.
So that time ulikuwa bado grade class?
Nilikuwa class 7. Sasa takufanya hiyo stuff yote, sasa hapo ndio sasa life ikakuwa upside down kabisa sasa. Like nimeshikwa na trauma ya kurepiwa, sitaki kuambia mtu, niko na social anxiety inanikula, niko na social stigma zote zina like niko na hadi nilikuwa depressed two once. Like hadi nikaogopa kuwa naenda shule. Mama ananiuliza nini, like hutaki kwenda shule? Mimi namwambia mama, mimi niko sawa, ni mwalimu fulani ananichapaga na sitaki anichape. Lakini hajui ni huyo mwalimu wa math mimi natorokea huyo Teacher Morris. Sasa oh. So mwalimu sasa like sasa venye ilifika hiyo part yote after amenifanyia hivyo, kaniacha tu like hadi amenidharuria nguo zangu. Sasa like ndio cover up kila kitu, akanipea nini nguo zingine hapo zilikuwanga, I think ilikuwanga ni stuff amezoea kufanya juu alikuwanga na nguo za nini za rika yangu, size yangu, unaona. Sasa akanilazimisha nivae hizo, alafu akaniwarn. Akaniambia like nikijaribu kuambia hivi msee, I'm dead. Sasa unaona, sasa ujue hapo niko na nini tension kabisa sasa. Tension imeniingia sasa, I'm deciding what am I going to do. Sasa like ameniambia ataniua. Sasa unaona like ni ile hizi stuff huwa zina happen in real life, si ati ni movie, huwa zina happen in real life na zina happen yanga msee. Sasa mi sasa ndio najua juu mi nime experience hii stuff. Sasa kuniambia like nikiambia mtu ataniua, mi nikaona tu nitakaa tu na uchungu yangu, nikaona tu acha tu nijikaze, nipigane tu na my social stigma. Sasa kutoka hiyo wakati nikageuka nikakuwa mtu introvert, sitaki kuongea na mtu tena. Hadi hiyo wakati sikuwahi jaribu kuongea na msee like hadi darasa akani like hadi darasa nikienda ni ile like niko na fear kabisa, like niko introvert hadi like ni ile hadi unasikia masauti, ni ile like kitu depression imekuingia kabisa hadi karibu hadi ni chizi walai. Like ni ile hadi unafika pahali una tu pahali una feel kama tu you can kill yourself. Imagine a standard 7 student thinking about committing suicide. Like hiyo stuff ilikuwa imeni eaten up my brain hadi wa leo, like hadi nikikumbukanga like it's hit so hard, but it's okay juu ilifika pale niko na mimi siwezi kaa na hii pain tena. Ikabidi tu ni open up to my mom. Sasa kuambia my mom, nakumbuka hiyo mom alilia, mom alilianga. Akalia, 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 yani mom namwambia jaribu kunyamaza, nimwambie mi wacha tu na yeye tutamsamehea, tutamwachia Mungu. Mama akaniambia hapana, hiyo hatuwezi mwachia Mungu. Juu sasa niliona like wacha tu niopenie mom juu she was the only one by my side, unaona. So like nikamuopenia kila kitu. Sasa the only bahati yenye nilikula, hata kama nilipitia hiyo, I told you that my auntie was a Mama kijiji, unaona? Sasa nianze kupigia tena auntie yangu nini nini, tuanze like ni kuanza kumwongelesha, nimwambie zile stuff nilipitia. Sasa akaniuliza, "Mbona hukuniambia mapema, unaniambia wakati time imeenda hivi?" Sasa mi nikamwambia ni teacher, akaniuliza, "Haya, ni teacher mgani alikufanyia hivi?" Nikamwambia ni teacher Morris. Sasa teacher Morris like akusikia alipata fununu that anatafutwa. Kwa kusikia anatafutwa, alitorokanga hiyo shule. Toroka shule akidhani ataenda mbali. I think alishikiwanga akitoka Kabati. Alikuwa atoroka sijui aende wapi, akashikiwa akiwa Kabati. Nikauliza, "Huyu ndiye alifanya hivyo?" Nikamwambia eh. Nikasema eh, lakini niko na ile uoga, nasema eh, like hadi sitaki kumwangalia kwa macho juu ameniangalia na macho ingine ya kifo. Like napiga hesabu, huyu mtu sasa akiweza achiliwa, si anakuja tu kunimaliza juu aliniambia ataniua. Unaona? Sasa akashikwa nini nini, hii stuff zote zika happen. Na nikaenda, ikabidi sasa like niende kwa daktari niangaliwe kama kuna anything iliharibiwa, unaona? Juu like for all that time sikuwa nimeenda kwa daktari, lakini bado kuna ile pain ilikuwa na feel kidogo, ile pain. Unajua mi ni mtoto alafu plus huyo ni mtu mzima, unaona? Kuna ile pain nilikuwa na feel. Lakini sikuiambia mtu, I was just struggling with myself. Sasa ndio ni after nimeopenia mamangu, ikabidi niende check up kwa hospitali, nikaambiwa, nikaangaliwa, alafu nikapewa medications zita ease my pain. Unaona? After kupea hizo medications, nikaanza kuwa na kunywa, at least nikaona life iko sawa nini, like nikaona mwili imeanza kugain, nimeanza hadi kugain ile love yenye nimeanza kurudi venye nilikuwa, nimeacha kuwa introvert, nimeacha kuwa na ile social stigma nilikuwa nayo. Juu sasa jamaa ameshikwa, alipewa back then defilement, sijui ilikuwa inapewa how many years back then, lakini I think alipewa nini, alipewa so many years in jail. Sahi tukiongea, I think hadi sahi ako jail tukiongea na wewe sahi, imagine ako jail.
He should serve.
Yeah.
Wenzake wana belong huko, si huku nje.
Yeah. That person did bad to me. Kwa leo nakumbukanga hata I wish akae tu milele rot in jail. Juu stuff ilini hit hard vibaya sana. How come a friendly teacher could turn to be a monster?
A person who should protect you and guide you. ndio sasa anaturn against you.
Yeah, and show me on how Yeah, ameturn against me. Alinigeuzia tu hivyo. Sasa like after all that nimetake my medication, imekuwa fiti, nimeanza kugain nini, courage tena. Mama amekuwa akiniongelesha, unaona? Na ujue sasa alishapata mtoto. Juu sasa like miezi zimepita, ashapata hadi mtoto. Mtoto sahii alikuwa na 2 months. Yeah, alikuwa na 2 months. Kalikuwa kanaitwa Peter katoto. Sasa kakuwa na 2 months. Sasa mama ananiongelesha hadi sometime nasikia auntie akipiga simu anauliza kama niko sawa, juu like hadi all like ilikuwa emotional juu ilikuwanga such a very big case in court. Ilikuwa very big case in court, ile court ya watoto, ile like for justice for children, for nini, ile ya kurape, in case ukirape mtoto venye ile justice unachukuliwa. It was a very big and serious case. Jua hiyo jamaa ilibidi hadi kama alishikwa ilibidi atoe such a huge amount of money. Alitoa such a huge amount of money. So nimechukua medication, nimemaliza kila kitu, nimeanza kugain confidence tena. Aya, after kugain confidence sasa tujue sasa ni mwaka imepita tena, at least sasa niko karibu kusit to my KCS, my KCPE, si ndio? My national examination. Sasa niko class 8. Imefika pale sasa, imefika niko class 8. Kufika class 8 nikasoma tena, nikasema wacha tu the bygones be bygones.
And you focus on your final year.
Maji yakimwagika, wacha kama ishamwagika, kama hiyo yatozoleka hiyo tutaachana tu nayo, tuchukue maji ingine. Haya, wacha tu ni focus on my education. Nikaamua kufocus, nikajitahidi kabisa. KCSE I think nini nilipatanga nikikumbuka vizuri nilikuwa na KCPE, KCPE, sio KCPE nilipatanga 352 marks za kunini, za kwenda national school.
KCPE.
Juu tulikuwa, we were being supported By Fly to Wings na Equitel. Like tulikuwa tuna support ukipata 350 and above. Sasa na unajua like sikuwa nataka kuweka mzigo kwa mom tena, juu sasa nataka mama kuwe na peaceful life, like nisimwekee mzigo, lazima kuna venye nitajisupport, unaona? At least nikapatanga hiyo 352. Sasa like ni tuanze sasa kutafutana na mabursary nini nini, hizo vitu zote vya nitasoma. Sasa nikalipiwa na nika nini nikabahatikia by bahati ya God nikaingia kwa Fly to Wings, kwa program ya Fly to Wings, unaona? Hiyo Wings to sio Fly, Wings to Fly yani, sio Fly to Wings, Wings to Fly. Nikaingia kwa program yao, alafu akanilipia for the first three terms for a whole year, wakanipia hadi pocket money, wakanifanyia shopping na nikaingia high school. Nikajoin high school, nikasoma form 1 vizuri bila shida, like ile hadi like unajua bado mam ile boutique yake ime grow up kabisa, like hadi alichukuanga stock mpya nini nini hizo vitu zote.
Biashara ilipick.
Eh, ilipick kabisa vizuri. Plus Njoroge hadi ni kama tulisahau na story yake. Form 1 nimesoma vizuri, form 2 nimesoma vizuri. Haya, kufika form 3 tena vitu zinageuka tena, like mi sijui ni kama life ilikuwanga imeniamulia, ni kama ni mimi ilikuwa imeniamulia, juu bado ujue mi ni first born na ujue first born wanakapitianga kwa hii life. Sasa kufika form 3 term 1, Wings to Fly program zao zikaanza kuleta error sijui nini, alafu ujue like nikiwa form 3 term 1 kuna vile like nimeanza kudrop performances. I think nikiwa sijaelezea, nikiwa form 2 kuna pale ilifika term 3 nikaanza kunini kujiingiza na bad friendship, unaona? A bad company, like unajua ni ile like form 1 nilikuwanga mimi nimegain tena popularity juu nilikuwa very genius. I used to get good grades. Unajua for those wameingia form 1 wanajua ile form 1 unapatanga grade mzuri, unaona wewe ndio kusema huko. Na unajua ulipata 352, hakuna mtu anaweza kuambia. Eh, unaona sasa like unaniambia mimi nilipata 350 and above, wewe ulipata nini? Bado ukienda high school unakuta unaambia sijui define chemistry, branches of hizo vitu za like ukipatana huko tu ni vitu rahisi rahisi, unapata grade zile zako unapenda, unaanza kuona like uko na kiburi. Sasa mi kiburi kaniingia vizuri nikiwa form 2 term 2. Ikaanza kuniingia, like nikaona ai, bado grade napata ile nilikuwa na range ya A minus B plus, A minus B plus, anaona bado grade iko sawa, ai, nini ingine nataka? Sasa kufika term 2 hapo katikati term 2, kiburi kaniingia, nikaanza like ni kama hadi sitaki kusoma. Alafu plus sijui ni shetani ama ni nani akaniintroduce kwa marafiki, like marafiki wale tu vichwa ngumu, kale wale mabackbencher mnasikianga, unaona? Sasa wale mabackbencher mnasikianga, like wale wanakuanga nyuma ya class, wale like the notorious people. Sasa mi nikaanza kuwa unajua nilikuwanga top student, nilikuwanga pale mbele, nikaanza ni kama narudi hivi nyuma. Na the more narudi hivyo na nyuma, nikienda huko kuwa backbencher, the more performance yangu inarudi nyuma, nikiwa na decline. Juu nakumbuka hapo term 2 nikiwa form 2 term 2 katikati nilikuwa nimezoea kupata A minus B plus kave nimewaambia, nilipatanga C plus. Hii ka draw attention kwa walimu, wakaanza kuniuliza "Sean, Sean, nini inaendelea?
Nini inaendelea?
Tabu nielezee nini inaendelea." Like unajua mi ikanihit kidogo, ni ile like mbona hadi mi nimeanguka hivi ama nimeanza kudo things wrong. Nikaona labda ni nini tu, ni ile tu performance ya kawaida, mtu anaweza amua kufail, lakini sijui ni ile company nilianza kuinvolve nayo hiyo term 2, hiyo nikiwa form 2 term 2 katikati. Ah, mi nikaona tu iko sawa, next time nitajikaza nirudi kwenye nilikuwa. Sasa kufika sasa term 3 vizuri, ndio sasa like nimeingia kwa hiyo bad company vizuri.
Completely.
Ni ile yenye hatuambiwi kitu. Sisi ndio kusema, sisi ndio tunapanga huko venye like hadi tunaweza nini, tunaweza panga mgomo. Sasa mi like mimi ndio like niko hapo, mimi ndio senior nawaelezea venye mtu anafaa kufanya, mnafaa mpange aje. Na ujue ni such a short duration na nishageuka nikakuwa hivyo. Unaona? Like jua kiburi venye pride, wanasema pride becomes before a fall, unaona? Pride imeniingia, unaona? Sasa nikiwa hiyo term 3 sasa like nikaingia kwa hiyo bad company nini nini, performance zangu nika drop term 3, nikapatanga C minor flat, C minor.
Ai.
Kupata C minor, Wings to Fly wakaona huyu kijana ameanza ufala sasa.
Ni mchezo.
Sasa hapo ndio wakaanza kusema oh, error, ati Wings to Fly inaleta error kwa nini, kwa masomo yangu nini. Na sasa hiyo ni excuse ya kunitoa kwa program yao juu Like nilikuwa nimewaambia nitatoka huko nitapata A minus, niliwaambia like target yangu ya KCSE ni kupata A minus. Sasa akaona huyu kijana hadi hana hopes huyu. Huyu vile tunamuona, wacha tuachane na yeye ajisomeshe kwa hivyo ndio anataka. Haya, si mimi term 3 nimeanza nimepata hiyo C minus, tumeanguka flat. Mamoro mimi ananishtua, ananiambia, "Ah bro, bro mimi usijali. Mimi niko na D plus," mwingine ananionyesha D minus, mwingine ako na jembe, unaona jembe. Sasa mimi like najua hao ndio mabeshte, like nilikuwa naona ndio the real hao ndio
Ulikuwa unaona hao ndo wasirire.
Hao ndio nini, hao ndio mbogi. Unajua tuko back then nini, gengeton ndio ilikuwa inabonga huko. Sasa ni like unasikia tu like hao ni wale mabeshte wako kabisa, unaona. Haya, wananionyesha huyu ako na jembe, uko na D plus. Ah, we bro, nakwambia we bro uko juu sana. Uko na C minus bro. We ni chopa, usiambiwe kitu. Unaona ile kuongea vya mnaongea hivi. Like hadi ile like na wale maboi wa bangi nini nini hizo stuff zote. Ananiambia bro uko sawa. Eh, mimi naona mimi ni nini nyingine basi nataka kama bro wa mimi ameniambia hivyo. I mean niko sawa. Sasa form 3 ikafika term 1. Term 1 sasa nikakuwa worse kabisa. Ujue tumefunga term 3. Na ujue tukiwa tumefunga kuna vitu zina happen hapo holidays. Holidays juu ujue kuna kitu ingine ni kuengage nao marafiki na nini, kuengage nao na kufanya all the bad things. Sasa ikafika pahali like wameanza hadi kunini, kuniintroduce kwa drugs. Hiyo term, hiyo form tumefunga kabla sijaingia form 3 term 1. Hiyo holiday tumefunga wakaniintroduce kwa drugs. Kuniintroduce kwa drugs mimi nikavuta nini? Nilivutanga ilikuwa inaitangwa aje? Bake hii ya kuweka hapa. Sio hadi kuvuta, niliekanga hapa hapa hapa. Niliekanga hapa for the first time. Nikaambia unafanyanga hivi alafu natema tumate. Si mimi nikafanya hivyo nikatema tumate. Nakwambia mtu yangu mimi niliona giza. Ushaiona giza? Ushaona giza alafu unaona tu nini tu bling bling hivi. Lakini kama hadi uelewi ni nini unaona. Sasa mimi nilionanga giza nikashangaa sasa nitafanya nini na nisha consume hiyo drug. Unajua kitu ya kuwa addicted ni vibaya. Sasa ujue nime nini stuff mara ya kwanza nimesikia hii stuff iko na ka feeling, hata kama nimefeel vibaya kuna kale ka feeling najisikia, unaona? Like najisikia kuna kitu mtu anaweza niambia, mimi ndio big baba, unaona? Haya, nimeintroduce kwa hiyo stuff, nimeanza kuitumia, unajua nimetumia mara ya kwanza, nikaona wacha nikuwe natumia randomly nione ni aje. Sasa nikaanza kuwa naitumia frequently, naeka na ujue sijui kama kuna kitu inaitangwa addiction, kama mtu anaweza kuwa addicted na hiyo kitu. Sasa ikifika tu pahali na feel tu niweke. Sasa nikafika tukafungua nini after holiday tukafungua form 3 term 1. Sasa ujue nishakuwa drug addict wa hiyo kitu. Sijui inaitangwa kubela ama inaitangwa aje. Kwa hiyo kubela ya kuweka hapo.
Inaitangwa kubeli hiyo
Haya, things zime take a dramatic turn, nimekuwa addict wa hiyo kitu. Sasa ujue mimi ndio sasa the pedi shule. Kijana tu alikuwa mzuri. Kijana amepitia tu vitu zake, amepitia, amepatwa na social stigma, amekuwa under anxiety, amegeuka amekuwa nini pedi high school. Kwa kunini drugs, unaona? Sasa like nilikuwa nakumbuka nilikuwa na tunarukanga fence na jamaa alikuwa anaitwa Caleb. Caleb tulikuwa tunavukanga naye fence, tunatoroka shule, tunaenda tunachukua drugs kwa nini kwa jamaa fulani alikuwa anaitwa Jonte. Jonte unajua wale mapedi sasa wakubwa. Sasa sisi ndio tulikuwa ma distributor. Lakini unajua that back then CCTV hazikuwa like common sana vile high school. Unaona? Sasa tunavuka nini nini, hakuna mtu ana notice juu tuna sneak out of dorm. Kwa dorm tuna sneak usiku. Nenda Jonte ako na mzigo, anamwambia, "Hey bro, kuna mzigo isu nini, si unipin hiyo stuff." Nakuja na tupin. Sina sisi tukiwa na Caleb tunavuka ile side ingine. Tunakuja nayo shule, tunaanza kudistribute wale wenye wanatumianga hizo kubel. Sasa unaona like nikaanza hadi kufanya biashara shule na hiyo kitu. Hiyo kitu ilikuwa inafanya ni earn almost 3K per month. Na nijue niko shule.
Ya, uko shule.
Unaona? Lakini hiyo 3K ndio ujue devil is a liar, hazikuwa zinanisaidia pahali. Juu hadi mimi mwenyewe nilikuwa nazitumia tu kwa hizo drugs. Sasa nikafika pahali like nimeona kubela hapana. Naweza tumia na kakitu kengine ka spice up. Ikuwe more spicy. Haya, nikaamua nione kuna ile ingine naonanga wasee wakinini kuvuta hivi kale sasa ile bangi ile unavuta hivi una feel naona tu mse anafanya hivi. Haya, mi nikaambiwa na bro ya mi juu kuna bro ya mi, unajua sasa mi nawaita mabro juu tuko hiyo sisi ni group moja vijana wako nini au vichwa ngumu, unaona.
Sasa like akanionjesha ya kwanza, nikasikia ah, kastuff ni kazuri. Unajua ukishakuwa drug addict wa kadrug kamoja hivi, hizo zingine unasikianga tu ziko tu best. Sasa nikuvuta hivi nasikia hii stuff iko sawa. Nikaanza hadi kuwa ni kama naitumia like oh, naitumia frequently kidogo nini, nikakuwa tena addict wa bangi.
Ai.
Na nimekuwa addict wa vitu mbili tu, two common drugs, kubel na bangi. Sasa ujue at the same time nikiweka kubel, the same time na nini na Navuta bangi, unaona?
Unavuta.
Na ujue bado ndakuwa pedi juu nilikuwa na make sure nikianza kutumia drug moja hivi naanza kudistribute, naanza kunini. Sasa like day moja kuna huyu kijana alikuwa anaitangwa wa CU, alikuwa chairman wa CU, alikuwa anaitangwa Joshua. Joshua akahappen kuniona tukisneak tukiwa na Caleb. Sasa unaona ni aende report kwa nani? Deputy principal. Na unajua madepa venye wanakuanga, sijui kama mnajua madepa au ndio wanakuanga ndio kusema. Si akasema like naye deputy principal could react once, akamwambia ukiona tena uniite nikuje niwafumanie. Sasa si mimi na Caleb hatujui tumekuwa suspected like kuna vile tuna sneak usiku. Aya, Joshua na yeye ndio huyo amekuja akanini akatuona tukisneak tena akaita depa. Kuita depa naye depa amekuja ametufumania. Unajua alikuja depa na maboys wengine wale ma president wale mapiri ma prefect wa high school. Kuja akatufumania. Kuja wakanifumania like akaniambia we kijana tulikuwa na tukuvuka tu hivi Caleb akakuwa ashavuka. Mimi najua nilikuwa msee bado sijakuwa mrefu sana vile, bado kuna vile na struggle kuruka hiyo ukuta. Sasa unajua Caleb alikuwa mrefu wangu, sasa aliruka mbele, mimi nikamwambia wewe kijana simama hapo, unaenda wapi? Nikamwambia kijana kuja tu venye uko, kuja venye uko, kuja usijaribu ujinga hapo. Nikashikwa na maboys nikapigwa makofi, nikaulizwa ulikuwa unaenda wapi usiku yote? Nikamwambia hapana teacher, teacher, no, yani uko confused hadi unashangaa umwambie, namwambia hapana teacher, teacher, kuna kitu nilikuwa nataka kwenda kufanya, kuna kitu nilikuwa nataka kufanya, unaona like hadi unaongea haraka hadi like una nini, nilipiga kofi na depa nika come into my senses. Nikamwambia okay, cha mimi acha nikwambie ukweli. Mimi nimekuwa like nimefeel tu siwezi kaa bila hizi vitu mimi. Unaona kuna venye unaongea. Ah, mimi mwalimu mimi hakuna mimi siwezi kaa bila hizi stuff. Lazima niende mzigo, lazima nijipini hizi stuff. Kaniambia wewe kijana, hii kesi si ya shule, this is a police case. Yaani umekuwa ukiuzia hao watu wote juu like when nilishikwa hivi wali investigate wakajua like mi nilikuwa pedi, nilikuwa kijana mbaya na like na distribute hadi wale nini hadi mani performance ni kama unaona like ni kama anaharibia shule jina, unaona. Sasa ikakuwa police case, unaona. Sasa unajue mam ajui kitu yenye mimi naendelesha shule. Sasa nianze kupigiwa akiambiwa kijana wako tumemuitia polisi juu tumesikia yeye ndiye ana distribute madawa za kulevya. Sasa ni mamangu tena nianze kumpea ma depression. Kijana alikuwa mzuri amegeuka kuwa nini, amekuwa ni kama ni mwizi. Unajua ukiwa hivyo watu wa dawa za kulevya like wanaitangwa wezi nini in common term, ni kama wewe tu wewe ni mwizi. Sasa like, kijana wako amefanya hivi, tumemshikisha na utampata tu hapa kwa nini kwa gate na vitu zake na nini ma briefcase zake juu wakati wali involve polisi, polisi walisema okay, ni huyu kijana ndo mnasema anatumia nini hizo drugs. Akasema huyu kijana juu like according to law saa hii huyu hatuwezi mshika kwanza juu kama hatuna evidence vizuri, unaona, lazima ungekuwa na evidence. Sasa like juu principal, unajua principal alikuwa ananipenda hata kama nilikuwa kichwa nini, nilikuwa kichwa ngumu. Pia akanitetea kwa masinyanda like hii ikapotelea tu hivyo juu hapo niliponea kukaa jela. Hii siku nilikuwa na imagine kukaa jela peke yangu. Hiyo unasikia msee analalanga kwa floor, hapana. Sasa principal akaniteteanga. Lakini sasa depa akasema mimi siwezi kaa hiyo shule, nitafute shule ingine. Nikafukuzwa na ma briefcase zangu masu hizo na all those things na nikatupa hapo kwa gate. Mkoro wangu akapigiwa akaambiwa, wewe kuja uone kijana wako, wewe kuja uchukue kijana wako hapa kwa gate, unaona? Haya. Si mimi nikakuja akanichukua ni nini. Sasa akaenda unajua ile tu kukelelesha niki mwana wako umegeukia wapi, nini ime happen na ndivyo nimekulea vizuri, mbona sasa umeona unifanyie hivi? Like unaona ni ile like ako emotional na mimi nikaona ni kama mama yangu amekuwa emotional sana, nikamwambia mam ndikanagucia bangi rĩngĩ na ndikanaria manyamũ mau rĩngĩ. Nikamwambia sitaitumia kubel na sitaivuta bangi tena. Nikaambia hivyo mamangu. Sasa unaona Nimefukuzwa shule. Sasa ni tuanze kutafuta harakati ya kunini, ya kwenda shule ingine. Wings to Fly wamekataa kunisupport tena. Juu nishakuwa kijana mbaya, nishachoma nini, nishachoma CV yangu.
Umechoma.
Sasa kafika pahali like nimekaa tena another whole month kutafutanga shule, lakini haikuwa ngumu sana juu like mom nini, mama ako na do, unaona mama hiyo wakati at least biashara ilipick vizuri, mama ako na do nini nini, unaona hizo stuff zote. Sasa tukapata shule ingine ilikuwa inaitangwa Kahidioko Secondary School. Imagine from national school to
Jina hata itajiki.
Kahidioko, sijui Kahidioko, kitu kama hiyo, Kahidioko Secondary School. Sasa si mimi nimeenda huko na nishaambia mkoro wa mimi sitai nini, sitaivuta bangi tena. Sasa ujue huko ni kama huko ndo unakaribishwa. Unaambiwa, ah, kijana umekuja. Wewe sasa huko ndio unaona reality, wanavuta vizuri. Like unaona msi anaeka tu direct mwalimu akiwa kwa darasa, ni ile anajifichia tu hapa. Ami kwenda hiyo secondary school na juu ilikuwa affordable kwa mamangu, nilikuwa na sitashinda nikibishana. Na juu like hadi kama nilikuwa home na nimemwambia sita nini, sitakuwa natumia, nilikuwa natumia kidogo ile like wezi acha tu pap. Ni ile like nilikuwa nimeamua tu hata kama natumia tu ile kidogo, navuta bangi ile ya kujificha, unaona. Hakuna bangi mbaya kama ya kujificha. Hiyo inakuwa inaweza fanya like msee tu, hakuna bangi mzuri by the way, hakuna bangi mbaya kama ya kujificha. Ukitaka kuvuta bangi mtu anavutianga, lakini sija advocate mtu avute bangi juu hizo stuff niliachanga. Haya, nikaenda hiyo Kahiondoko Secondary School. Ika happen niko form 3 term 2 sasa. Juu nimekaa niko term 2, katikati naenda kuisha. Haya, ika happen tukakuwa na urafiki na jamaa alikuwa anaitangwa Philip. Philip alikuwa very weird student. A very weird student. An introvert student. A student alikuwa anakaa weird hadi kwa darasa watu walikuwa wanasemanga huyu ni wale like ni wale ma student wa brotherhood, wale wa nini like ni ule student hadi behavior zake kuna vyenye zinakaa like at some time wanasemanga ati Philip ako possessed. Na ujue tume make friendship na nani, Philip. Sasa ujue kuna ile marafiki yenye sitapata wale like juu ya kuwa na Philip, unaona. Lakini juu mimi like unajua nimezoea manini, nishaikuwa kwa life kama hiyo ya introvert. Sasa namuelewa, tuka make friendship na yeye. Ku make friendship na yeye, unajua bado sijaacha bangi na kutumia kubel, hata kama nilisema sitakuwa natumia ile kidogo. Tuka make friendship na yeye. Sasa Philip tuka happen kwa dorm moja. Sasa yeye alikuwa analala juu, unajua kalikuwa ka nini, ka form 2, kaniu kama unaona hivi. Sasa unajua si mnaelewa maisha ya high school, wale wenye ni wadogo wanalala juu, ma big boys wanalala chini. Sasa Philip alikuwa analala juu, mimi nalala chini. Sasa ilikuwa na happen ikifika usiku nasikia Philip anaanza kutoa weird sounds.
Ui.
Nasikia like ni kama ana crawl, ana crawl kama nini, alafu anaslither kama nyoka. Mi nasema ah, hiyo labda nimezoea, unajua juu mi ni bangi. Sasa nasema labda hiyo ni kitu ni bangi sijatoa lock nayo, sijatoa lock na kanini, sijajipin bado. Mi nasema na assume tu hizo ni vitu za kawaida, lakini kitu ikakuwa like ina happen kila wakati. Kidogo kidogo nasikia tu jamaa anasikia tu akipiga, sometime nasikia tu ni kama anatingika hivi like ana vibrate kwa kitanda. Hai, mimi nasema hadi ni bangi, hii kitu inakaa serious. Sisi nikaamua day moja kucho nini kuamka nione kenye anafanyanga juu sometime alikuwa na nini anatingika hivyo, anashuka peke yake, anashuka peke yake, anatembea tu straight, yani yule mse like ushaona mtu anatembea kama mchongo, anatembea kama mchongo.
Kirobot hivi.
Yani hii, jamaa anatembea kama mchongo. Sasa jamaa ametembea kama mchongo nini nini, nikaamua day moja niamke nimchungulie nione kama ni bangi zangu zinanionyeshanga ama hii ni reality. Nikakosa, nikasema day moja sita nini, sitatumia hiyo stuff, sitajipin kwanza ndio nione. Mimi si nikakosa kujipin na nikaamka usiku, Philip akaanza zile mavitu zake, akatingika tingika nini, akashuka kwa bed. Kushuka kwa bed akaanza kutembea na mimi nikachungulia, nikasema leo silali, nikachungulia, nikaona jamaa ametoka kwa dorm, ame nini, ameenda hivyo, nikamfuata na mimi unajua curiosity ile kujua curious anaenda wapi. Haya, mimi kufuata nyuma, hehe. Bro, niliona An evil thing for the first time, a supernatural event for the first time. Niliona Philip like amejivunja tu once, like ile mtu anajivunja hivi, unaona mikono zimegeuka zimekaa hivi. Like jamaa ni kama amekuwa possessed, ni kama kuna stuff inamuita up inamuinua hadi kifua hivi. Like ile msee hadi hajafungua macho, ako hivi, alafu kuna venye unaona msee amesimama, umesimama alafu umeinuliwa juu. How can you explain that? Umesimama alafu umeinuliwa hivi juu, like your feet, hizi your feet Ziko juu kidogo, like ziko juu kidogo.
Ziko kwa hewa.
Nikaamua kufanya fanya hivi macho ni kama sioni vizuri, nasema bangi zimeambiwa zinionyeshe bado hivi na sijavuta hadi leo.
Ui,
Zinionyeshe like huyu ni Philip mwenye anajua. Like unaona like ameinuliwa juu. Ai, nashangaa what's happening with this child. Lakini mimi sijui, like sasa nimeona supernatural event, sasa ni kwanza kureact nitafanya aje? Sasa mtu anafanyanga aje? Niye nimguze, naogopa nikimguza labda na hadi mimi zinaweza ni possess. Na unajua ni usiku. Ni ile masaa like a very nini ile usiku, like unajua ile usiku stuff mingi huwa zina happen. Wanasemanga the evil is done in the dark. Unaona? Sasa Philip ame nini amejivunja hivyo na nyuma mikono zimeangalia hivi, ameinuliwa hivi juu. All of a sudden Philip acha aanguke chini. Sasa ameanguka chini ndio amejirealize kwenye ako. Ajirealize kuangalia nyuma akaniona. Akaniambia, "Hey bro, nini imehappen?" Nikamwambia, "Bro, si ulikuwa umeinuliwa juu?" Ati nilikuwa nimeinuliwa juu.
Na nani?
Akaniuliza na nani? Ai, nikamwambia, "Bro, si mimi nimeona ulikuwa umeinuliwa juu, like inakaa like you are possessed, like something like that." Akaniambia, "Ai bro, mimi sikumbuki stuff kama hiyo." Ambia, "Ai bro, uko sure? Uko sure like hii stuff haikai nini some kind of devilish act hivi?" Ambia, "Hapana, mi bro, imagine sijai kuwa na stuff kama hizo." Hiyo ndio the first time nilisikia Philip anaongea na confidence. Jo, listen, nilikwambia Philip alikuwa ni so unaona like nimewambia Philip alikuwa introvert, hakuwa anapenda kubonga sana. So for the first time nikasikia Philip ameongea like ako na confidence. Ambia, "Bro, I me si imagine sitakuwa imagine nimejipata tu niko hapo all of a sudden." Ambia, "Bro, sio akili unanipima wewe ama ni bangi zangu zinaonyesha mambo?" Kaniambia hapana. Ah, mi nikasema labda huyu jamaa labda yeye ni magician, unaona? Like unajua msee wa bangi, like akili zingine tunakuanga nazo za kiutoto. Nasema labda huyu jamaa ni magician, labda ananitease tu, ni ile ananichezea akili. Sasa tukarudi kwa dom tena. The next night the same same thing ika happen. Mimi nikaenda kuchungulia tena nikasema hapana, hata kama tukisema ni magician huyu jamaa hapana. Sasa ujue this time round ilikuwa worse, aliinuliwa juu alafu kuangushwa chini hivi akavurutanishwa hivi ra, akasukumanishwa hivi ra, like jamaa akapata hadi alama hapa nyuma, like ni ile unainuliwa unaangushwa chini alafu unavurutanishwa hivi. Kumbe sikuwahi jua that zile propaganda za Philip za kuwa like ako in the side of the Illuminati zilikuwanga ukweli. Ndio day moja nikaamua nikaona like juu ni best yangu, acha nimuulize venye like nini hiyo ni like mbona huwa na happen hizo stuff. Yeye ananiambia sometime hadi yeye haelewi, unaona? Lakini ananiambia like babake anakuanga kwa hizo stuff, anakuanga a cultic person, unaona? Kuna zile cultural nini lazima perform, unaona? Na the moment ana perform zina affect yeye kama mtoto. For the Illuminati people, kama babako ama familia yako iko involved in the Illuminati case, the children ndio wanaumianga, unaona? Kwanza uko umekataa kunini kupeana as a sacrifice hiyo mtoto wako, inakuanga ni mtoto anaumia. Sasa Philip akanielezea babake like ndio maana by the way Philip walikuanga very rich family. Like nakwambia Philip ukikuja ni family visiting, anakwambia babake anakuja na nini?
Amebeba vitu mingi.
Anakuja na dinga ingine noma. Philip alikuwa na by the way alikuwa na sijawambia alikuwa anani spoil ingi sometime namwambia, "Bro, mimi sina kushikashisha, si unishikishie moja." Ananiambia, "Bro, ina shida, wewe si ushike hii punch nikushikishie nini kama tano hivi." Ai, mimi na mimi ni nani naona Philip shangaa labda kwa anakuanga na pesa zile za kubarikiwa. Kumbe sijui hizi pesa ni zile za kunini, zile za kule side ingine ya brotherhood. Sasa Philip kunielezea venye babake anakuanga like on that side na yeye ndio anaumia, nikaona like iko some kind of off.
Naweza kuwa nianze kunini ku break up na relationship na yeye. Sasa unaona Philip ameniambia like babake venye anakuanga a cultic person, wana perform all those rituals ni nini, ikifika hiyo maneno, ndio maana unaona like Philip alikuwa anakuwa affected usiku sana sana na hizo ritual. Sasa mi juu mimi kaa kuna kitu nilikuwa naogopanga, na juu najua mamangu alikuwa prayerful, nilikuwa naogopanga ni something to concern with demons. A demonic, nilikuwa naogopanga hizo vitu juu mimi like nishaiona, like nishai experience nikiwa mdogo kwa Njoroge, ile zile ziko zinampossess na kama demons, unaona? Naona hapana, hizi stuff mimi sitajirudishia tena. Nikaanza ku cut off relationship yangu mimi na yeye one by one. Sometime niko na yeye, sometime ni kama hadi like namuonyesha hadi si huko huko mimi naishi riba zake, ni hadi nikachange nini pale nilikuwa nalala na yeye, nikaenda kuwa nalala kivyangu juu like mika kuna stuff nilikuwa naogopanga ni hizo stuff, anything concerning demons. Haya, si Philip ikaonekananga like mimi ndio nilikuwa the only friend wa Philip. Sasa hakuwa na Marafiki juu unajua si watu wanajua the propaganda, like yeye ni Familia yake ni ile ya kutoa pesa ile side ingine.
Hakuwa na marafiki wengine? Surrounding him.
Sasa Philip kuona hivyo ika happen, Philip, I thought that singe nini hata ningejua tu ninge nini
Ungemuokoa.
Ningemuokolea, like ningejaribu at least kumuonyesha the right way. Sasa Philip ika happen day moja, ilikuwa certain night, tukiwa tu kwa dom, tukasikia tu jamaa amepiga nduru, "Kujeni muokole Philip anajinyonga." Kumbe Philip alijinyonganga hiyo day, alijinyonganga na tai yake. Kwanza alijihang kutoka kwa nini, kwa nitangwaje ile kitanda, unajua kitanda za high school zinakuanga za chuma za dom. Sasa kutoka hapo yeye akaamua kujihang tu hivi, alafu aka lose kujihang, jamaa akageuka like hadi macho zikakuwa reddish. Jamaa alikuwa amejinyonga kabisa. Philip kujinyonga sasa, uzuri yako nini, alijinyonga tu hiyo that, lakini hakukufa, alikuwa in a such a critical condition juu like iko mtu alishout akasema, "Kujeni mwokolee Philip anajinyonga." Sasa unajua watu wanajua mimi ndio nakuwa rafiki yake. Sasa ni mimi naanza kuitishwa, "Bro, ulikuwa wapi best yako akijinyonga hapa?" Sasa ni tuanze kutafuta nini pali sasa nini itatoka, Philip apelekwe hosi. Sasa like tena nikaona hiyo imefanyia Philip, nimemwacha peke yake, nikaona like wacha tu nikuwe tu at least nakuwa namuongelesha, nikakuwa namvisit randomly hosi, naenda sometime nampelekea tu fruits nini nini, unaona? Lakini bado niko na uoga, ujue hivyo, ujue kwao ni ile side ingine, bado hadi nikipeleka napeleka na make sure tunaenda tukiona nini watu wa shule, siwezi enda peke yangu ile sana.
You fearing for your life.
Na pia babake anaweza, unajua nilikuwa nasema anaweza vanish hapa nitokeleze niambie, "Kijana, unafanya nini hapa? Kuja tuende na wewe." Ai, mimi nilikuwa naogopanga sana hadi kama like nilikuwa namhurumia, ni ile unamhurumia lakini bado una tense. Haya, sasa nikakuwa Philip ako hospitali. Sasa unaona hakuna mtu anataka kuongea na mimi juu watu wameona ile kisanga imehappen ya Philip. Plus sasa ujue mimi ndio nilikuwa best ya Philip. Sasa wanaona hii kitu inaweza kuwa inani hunt mimi next, hii ya kujinyonga. Sasa unaona, unajua hiyo stuff iki happen na ulikuwa best ya huyo mtu, kuna vile watu wanaanza kujikata na wewe. Wanaona ni kama wewe ndio like ulikuwa na try kumkill. Unaona allegation mingi zinakuwa ni kama kwako. Nikaface tena social stigma ingine like hadi sasa hapo form 3. Nimwambia ni form 3 hapo. Ha, nikaanza form 3 term 3. Sasa ikakuwa niko 4, nikafika form 4. Bado Philip ni nini? Philip alikuwa hosi juu alijinyonganga form 3 tuko tumefunga holiday, akajinyonganga ni like tukiwa nini tukienda kutaka kwenda holiday hiyo usiku ya kutoka kwenda holiday. Sasa bado ako hosi. Sasa kuingia form 4 term 1, Philip sasa ametoka hosi amerudi shule. After kurudi shule, ujue bado mimi nilikuwa nishapata tena social stigma, sitakai kuongea na msee juu Philip sasa like aliendanga hosi nini nini, alafu watu wanaona mimi ndio like nilikuwa try kumuua, unaona? Like ile si mnaelewa ile stuff msee anapitianga hadi unaona tu haina haja ya marafiki. Sasa Philip kurudingi, sasa ujue niko form 4 term 1. Philip kurudingi alikujanga akiwa ameniambia, "Bro, asanti sana na mi naenda kupigwa transfer this term." Kamwambia, "Bro, kwani rada ni nini?" Akaniambia yeye like ameona akikaa huku bado kuna venye life yangu inakuwa threatened juu Watu wanaona kama mimi ndio nilimfanyanga ajinyonganga ile siku ni nini stuff mingi. Akaniambia yeye anaenda kutransfer, hadi kama namwambia, najaribu kumwelezea transfer, bado na psych na yeye aende juu bado niko na kauoga kale na nikimwangalia hivi nakumbuka hadi wana brotherhood. Sasa sika happen Philip aka nini, akatokanga shule, akanini, akaamua kwenda kutransfer, akapigwa nini, akapigwa transfer shule ingine. Sasa kupigwa transfer, on her way home Philip, sasa tunaongelea story ya Philip, on his way home aka happen kupata ajali na Philip akanini, akapigwa akakufa, akapigwa akapata na nini, head on collision. Alikuwa yeye, babake na mamake. I think her little siblings wako wamejua, walikuwa wamekuja kunini, kuchukulia vitu zake zote na babake na mamake. Sasa at the cause accident ika happen, Philip akakufa. Mwenye guess mwenye aliponea? Mamake na babake.
Alisurvive suicide tena akufe.
Na ilikuwa sasa Usikie alisurvive hiyo kujinyonga akakufia kwa ajali. Ndio ujue hizi stuff zinakuanga. Babake hakuna pale alipata scratch na ilikuwa head on collision na babake ndiye alikuwa driver. Hakuna pale ati tulisikia babake hakupata scratch, mamake alipata tu a minor injury, lakini mwenye na alikuwa at the back seat, mwenye alipata, unajua ni head on collision, ndio uelewe hizi stuff like huwa zina happen tu, like kaa kitu yako sio halal, sio halal. Unaona hizi vitu zina happen tu demonically. Philip kitu ilitoka tu ikakuja kimemdunga hapa kwa kifua hapa, like the nini, the juu hiyo kitu ilimgonganga head on collision, ilikuwanga gari ilikuwa imebeba chuma. Sasa chuma ikachomokanga ikuja kimemdunga Philip hapa, like hapa hapa side juu, hadi venye alifanyiwanga hizo nini, scanning, hiyo stuff ndio ilikuwa inatoa remaining ya chuma ndani, ndio ilikuwa inatolewa kwa Philip. Sasa tuanze kupanga mazishi ya Philip. Sasa, like napiga hesabu, huyo alikuwa best yangu, like naona hapana, naona like kumbe mtu anakufanga. Napiga hesabu, kumbe hadi mimi nitakuja kufika hapa hali nikufe, juu sikuwahi sema mtu anakufaga. Ndio niliona mara ya kwanza Philip amekufa nikashtuka. Na ndio maana nimekuambia hapo awali, like babake hakuumia pahali, mamake alipata minor injuries, lakini Philip alinini, alipata Ali nini, alidungwa hapa.
Alikufa.
Ndio ujue like hiyo stuff, ujue kuna pahali basi babake alikuwa amekataa like perform a certain ritual, akaambia, "We are coming for your child," unaona? Sasa si hizo stuff zote zimehappen, tumeenda kuangalia Philip kwa nini, kwa funeral yake, tume attend funeral yake na bado niko na uoga. Jadi ile funeral, zile gari zina drop huko, hey, zile wase wamepiga suti nini nini, alafu watu wanakaa suspicious, yani ushaikaa like Yani inakaa like ni kama mko nini, a hectic mazishi.
Ikai mazishi ya kawaida.
Yani mazishi like inakaa ni kama mna perform ritual kwa msee juzi, hadi zile vitu venye Philip kabla hajakuwa laid down kwa nini, kwa mchanga na tuweke ile soil, kuna zile vitu alikuwa na perform, like una feel ni funeral lakini una feel hapana, hey, huku kuna ka off, kuna ka ni funeral hadi wezi jaribu kuguza kitu huko. Wewe umeketi tu pahali una feel tu like kuna ile whistling of the wind, kale kanini kabaridi, si unaelewa? Like hadi kuna tule tu goosebumps, nywele tunasimama hivi. Ai, unaona hapana, juu zile gari zimepakiwa huko ni mob. Like Philip venye amekufa anaonekana ni kama alikuwa kiongozi wa mtu pahali, like anakaa ni kama ndiye alikuwa na lead the Illuminati group, juu wale wase walikuwa wamedrop huko ni watu like famous people back then wenye walikuwa famous, like watu wenye walikuwa na igweta, wale watu wenye like wanaweza tajika kwa nini, kwa wealthy, unaona? Sasa Philip akazikwa nini nini hizo vitu zote. After Philip kuzikwa, sasa ni nirudi sasa high school, nianze sasa kufocus na kusoma, hata kama bado natumia kale kabangi kangu kamoja tuwili, juu sasa Bado sijaacha, like hadi kama ni kuacha ni ile like natumia tu ile kale ka peer pressure kidogo kama beshte, unaona, juu bado obvious huko kumekosa hao mabeshte wale wako ni influence tena, unaona, lakini bado natumia ile tu kidogo mbili kamoja kabel kidogo.
Hujaacha complete.
Sasa nikafika pahali nikaamua, nikaketi chini nikasema, I think my life nikiendelea hivi itakuwa a very bad life in the future.
Unaishi maisha mbaya.
Sasa kitu tu sijui like ni God aliniongelesha ama ni aje. Juu mi niliketingi tu pahali hivi. Ushaketi tu pahali ukasikia tu stuff imekuongelesha ikaniambia, "You need to change. This is not your life." Umeona zile stuff umepitia, unaona zile vitu zenye Mungu amekupitishia, ume nini, ume pass over through.
Yani umepass over all those demonic things, umepass over all those nini, like zile mambo na kuteswa na babako ule, the so called my father ameitwa Njoroge. Nikaketi tu chini hivi, nikafigure out my life, nikasema, "Mungu, kama nimekosea pahali nakuomba unisamehe, na kama najua nimefanya anything concerning against your will, nakuomba tu nisamehe." Na nikaamua like nitaamua tu ni change my religion. Unajua hiyo wakati nilikuwa pagan, hadi church nimekuja kuingia nikiwa form 4. Nilikujanga kuingia nikiwa form 4 for the first time term 2, ndio after kuambia God, "We just make me a new being." Juu like nakumbuka kuna a certain thing that says, a certain saying that says, you can be going at a high speed but in the wrong direction.
Amen. Yeah. I know.
But you can be going with a slow speed but in the right direction. What does that mean? Nikaamua tu, nikaamua, nikaambia God, wacha tu mimi nianze tena, wacha ni let me be a new beginning, let me be a new creature to you, Lord. Na nikaambia God, nimepitia all those things, juu vitu mob nimepitia huko past na hujai niachilia, nimekuwa raped, nimepitia through supernatural events na nimepitia through nini, humiliating, like nimepitia through a father who is maltreating me, unaona, yani mistreating me, like amekuwa amenichapa, yani nimepitia all those struggling, but you hujai niacha. Sasa nikaambia Mungu, nikaambia God, like, "God, just show me the way and make me a new creature." Na kuanzia hapo nikaamua tu ni turn my religion to a Christianity, as juu nilikuwa nimemwambia I was a pagan, juu hadi si nimemwambia church nimeenda form 4 term 2. Nikaanza nikajoin hadi class ya CU, nikakuwa like nimeanza sasa kugain ile popularity, like CU chair, hadi ni wakanifanya nikuwe CU chairman, juu like walisema huyu kijana like ameanza kujidedicate, alikuwa kijana anavuta bangi, alafu kuna vyenye ameanza kuturn to religion, like hadi nikaanza kufocus at least tena na masomo kidogo kidogo. After kumaliza form 4, juu wakati niliambia Mungu ani turn to be a new creature, nikakuwa committed to God, nikaweza kupata grade yangu ya C+. Sasa like kafika pahali nikaona tu the only way ni Christ, hadi nikaamua saa nikuwa naenda church, nikakuwa born again, everything. Hadi saa hii venye tunaongea, the same same teacher, huyo teacher Morris kwenye huyo, juu hiyo story leo lazima hiyo Sahau.
Hiyo huwezi sahau.
He's still rotting in jail. Na ningetaka kuambia kila msee mwenye ako huko nje, like wewe ukipitia through hardship in life and everything, wewe jua si wewe peke yako umepitia hizo hardship. People go through a lot, ni venye wananyamazanga. You can see a person smiling, but you don't know inside it's a sad face. Unaona? So everything I want, anything I, all I want to say that turn your life into Christ, kama vile niliamua kuturn into Christ na nikakuwa a Christian mpaka wa leo saa hii. Hadi saa hii mamangu, like saa hii tukiongea na wewe saa hii mtoto ni mkubwa. I think saa hii anaenda grade 4. Mtoto sahii ni mkubwa, like sahii sio ni challenges, hata kama ni challenges ni clear tu pale kidogo tu. Plus sasa Njoroge, huyo Njoroge hadi sijui kwenye aliendaga, sijaimuona hivi na macho, lakini sijui kama anaongeanga na Morocco. Unajua sasa sijui hizo mambo juu hizo ni zao, lakini sioni venye mama anaweza kuwa anaongea na yeye, juu like hawezi taka kupitishwa trauma yenye ashaipitishwa tena, unaona? So like all I want to tell you that guys, never give up in this life. You may go through a lot, but remember that God is always there with you. Juu mimi ni Mungu, mimi ni God. Mi kulingana na my testimony ni God. Juu nimepitishwa all those things, na it's only Christ who saved me from all those things, from all those shit that I've been through. Yeah. Na yeah.
Ume go through abuse, uka go through a broken home. Wacha nikwambie, in as much as vitu zingine watu huchukulia for granted, kuna that part of a person mwenye amegrow in a broken home, anakuanga amego through a series of things. You see now, from growing up in a broken home, ukafika point sasa you are in school, teachers who should guide and protect you ndo anaku abuse, to now even witnessing your own friend now doing weird things.
It is not easy for a young man because tunatakanga at least msee ana grow in a setup where you see good things zina happenia watu na zina kuhappenia kabisa. What would you wish to tell young people, especially in school? You've been through even doing drugs in school. Ni nini ungependa kuambia everyone mwenye anakuwatch ame go through similar situations ume go through?
Okay, mi ningetaka kuambia kila mtu, kwanza especially the high school people. High school kuna peer pressure mob. Unaona hizo stuff zote, like most of the things nime explain zimehappen nikiwa high school sana sana. Nime go through nini drug abuse nikiwa high school, nimepitia hizo all those shit nikiwa high school, na bado part of it nimepitia nikiwa primary. So if you know there hadi if you know you are a Gen Z, hadi kuna wale alpha bado wakubwa. Sasa nataka kuambia every young generation that drugs sio mzuri, kitu ya kwanza. As you can see, unaona drugs zilifanya nikose my sponsorship, nipitie all those through. Kama si hizo drugs singeenda kupatana na mambo na those supernatural being things ya nilikuja kuoka. Singepatana labda na huyo Philip, labda singejua like singepitia hizo vitu za nilikuwa napitia, hiyo uoga yote na ile trauma nilikuwa napitia juu tu ya kunini, juu ya drugs. Unaona drugs venye ilifanya ilinikosa a lot through a lot, unaona? Na ningetaka kuambia like we ukijua like uko na unasikia uko like hayuko safe pahali, usijiforce hapo pahali, na always open up to if you are going through a lot, usijifinyie hiyo kitu. Unaona mimi nilijifinyia ile kitu ya Teacher Morris na mimi ndio nilikuja kuumia at the end. Juu ningekuwa nilireport hiyo case mapema, juu ningesemanga mapema kuna mwalimu anajaribu kunikatia, labda inge draw attention na isingekuwa affected, unaona?
kunini,
So mimi ningetaka kuambia like always express your feelings. Usijifinyie feelings ndani. Unajua the moment unajifinyia feelings ndani, the more depressed you are being, the more unakuwa like uko like emotions zako zinaharibika kabisa, unaona? So always open up to a person who you trust the most. The person who you trust the most, one is your mother. Hata kama si your mother, your closest person mwenye una believe ama your guardian. Juu most of us tunaweza kuwa labda tuna ni our parents around, lakini kuna ule mtu una trust. Jaribu ku open up kwa huyo mtu uone kama anakusaidia. Na bado the authority inaweza kusaidia, the government itself. Always open up like that, usiwahi jifinyia vitu. Alafu drugs are not good for nini. Unaona mi venye ilinicost through a lot. So ningetaka kuambia always open up, never use drugs, especially for the high schoolers. Na usikubali peer pressure iko nini ifanye usiendelee. Kwanza peer pressure ndio inakuanga mbaya ukiwa high school sana sana. Hiyo peer pressure mabeshte inakuwa na very, always choose a good friend and know your company, by the way. Know your company if you are a high schooler, know your company. Juu kama mimi sio singejiingiza kwa hiyo bad company, labda ningekuwa like ninge pursue very well na labda ni like hizo vitu zote nimepitia singepitia nikiwa high school, unaona? So know your company very well. All I want to say that, yeah.
Choose your friends Wisely.
wisely. Yeah, choose your friends wisely.
Okay.
Yeah.
So thank you so much, Sean, for speaking to us. In as much as watoto hawataki kusikia siku hizi, we will keep talking to them through this kind of videos. Mwenye atasikia asikie, mwenye hatasikia ata learn the hard way because the wages of sin is death and you cannot do good, do bad now expect good things. So thank you so much, ubarikiwe and in everything you do, and we appreciate you as Bear Talk family. Asante sana.
Welcome.
Okay.
Okay.